Chama cha Watafiti wa Malaria Sugu, Ukimwi na Mazingira Tanzania mkoa wa Singida kimeanza kutoa mafunzo kwa waganga wa tiba mbadala na wakunga waliopo mkoani humo yanayolenga kutokomeza mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yaani albino pamoja na vikongwe nchini. Mafunzo hayo yanayotolewa kwa waganga wa tiba mbadala na wakunga vilevile yanalenga kuhamasisha waganga wa tiba mbadala na wakunga wasiosajiliwa katika chama hicho ili waweze kujisajili na kutambulika kisheria, ikiwa ni sambamba na kuachana na vitendo vya kupinga mila potofu na chonganishi. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu wa chama hicho mkoa wa Singida, Dkt. Tano Mika, kwenye semina elekezi ya siku 6 katika tarafa ya Ndago kwa waganga tiba mbadala na wakunga iliyofanyika katika kijiji cha Uruguru tarafa ya Ndago wilayani Iramba mkoani Singida.
La kuja kuwaelimisha juu ya upigaji wenu wa ramli, lakini vile vile kuona tunawaajibisha wale wanaojihusisha na upigaji wa ramli. Tuko pamoja? Ndugu zangu waganga, huko mwaka nilifika hapa, tulitoa semina kwanza ya kuwaorodhesha waganga wote na kujisajili.
Kwa upande wake, afisa wa tarafa wa Ndago Bwana Anton Magege akimkaribisha katibu huyo kuwasilisha mada katika semina hiyo kwa waganga wa tiba mbadala na wakunga, amefafanua kuwa kutokana na wimbi kubwa la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yaani albino na vikongwe kuongezeka kwa kasi nchini, serikali imelazimika kuchukua hatua za haraka kuwaelimisha wananchi kuachana na tabia ya kupiga ramli chonganishi.
Semina hii tulipanga utaratibu wa kuifanya ngazi ya tarafa katika makao makuu ya tarafa. Tukamwalika OCD, mkuu wa polisi wilaya ya Iramba, akaja, tukawa tumeitana pale, lakini mahudhurio hayakuwa mazuri sana.
Ni kwamba kama tunavyohitaji kwamba tunahitaji ushirikiano wa karibu sana juu ya hili, lakini mara nyingi hasa hawa waganga wanapoingia wanakuwepo sana kwenye maeneo hayo, wanasema kwamba wanaenda kuchukua vibali wapi? Polisi. Na wanapokuja, hata kama utaenda, wanasema kwamba ametambulika kisheria, anafanya kazi.